Sawa. Hello mtazamaji na mfuatiliaji popote pale ulipo, naitwa Ibrahim Samuel Ngamilo, nipo na mtumishi wa Mungu ambaye alipata nafasi ya kutulisha neno la Mungu katika kanisa hili la Sinai Missions International, makao makuu ya kanisa hili la Sinai Missions International Tanzania. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Kuna watu wanakutazama muda huu wanataka kujua jina lako, unaitwa nani?
Samson Simon Wambura.
Hongera, watoto walikuwa na matamanio ya kukuona siku ya leo, naona wamebahatika kuona leo.
Ni Bwana, nafikiri ni Bwana amepanga hicho na kimefanikiwa.
Hongera sana, kuna ujumbe umefundisha leo, watu tumeupokea vizuri. Unadhani mtazamaji anatamani kujua ni ujumbe gani ambao ulikuwa ukifundisha siku hii ya leo?
Ujumbe ni wewe ni ushindi. Nafikiri aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, yeye ni ushindi. Kwa hiyo haijalishi anapitia wapi, mbingu zinatambua kuwa yeye ni mshindi.
Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako wewe ni ushindi. Mwambie jirani yako wewe ni ushindi. Aya, sema mimi ni ushindi. Sema mimi ni ushindi. Wangapi wanaamini wao ni ushindi? Nimepewa ujumbe huu niweze kuwaletea kuwa wewe ni ushindi.
Kwa sababu Yesu yuko na yeye, atamshindia, na lazima akae mbele za Mungu vizuri bila kuhamisha mawazo yake. Yesu atamshindia muda wote.
Na yule ambaye hajamjua Yesu na hamjui Yesu, tumia nafasi hii kumshauri juu ya safari hii. Yesu anajua Yesu ni nani, anasikiaga tu Yesu. Hebu muelezee vizuri huyu Yesu ambaye unasema akili ushindi, ambaye unaambatana pamoja na haya maneno.
Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha ya mtu yeyote atakayempokea. Maandiko yanasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo ukiamini na kukiri, ukiamini kwa moyo na ukakiri kwa kinywa kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaokoka. Yaani ukiri kuwa umeamua kuachana na mambo yote ya dunia hii na umeamua kusimama na Yesu, hapo ndipo utakapoona wokovu wa Bwana unakuwa na wewe. Kwa hiyo utaona Roho Mtakatifu anakuwa mwaminifu kwenye maisha yako. Kwa hiyo wewe ambaye hujampokea Yesu, mpokee Yesu. Yesu ni mzuri. Haijalishi utapitia wapi, lakini ukiwa na Yesu anakupa amani. Hapo unapopitia bila Yesu unawaza kufa, unawaza kufanya kunywa sumu au kufanya kitu chochote kibaya. Mpe Yesu maisha yako, hayo hayatokea, atakuwa ni mwokozi wako. Yeah.
Safari ya mbinguni kwa mwanadamu inampasa mtu wa namna gani?
Safari ya mbinguni inampasa mtu ambaye amesimama na Mungu na amejitenga na maovu. Amesimama vizuri na Mungu, amejitenga na maovu, anafuata vile maandiko yanasema, anatimiza sheria zote za Mungu, amri za Mungu, usiibe, usizini, usiue. Ukiwa unatekeleza hayo katika Roho Mtakatifu, katika Roho Mtakatifu, maana imeandikwa waabuduo halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Kwa kuna wanaofuata, wanaotimiza sheria, lakini sio katika roho na kweli, ni katika mapokeo. Ruhusu Roho Mtakatifu aweze kukuongoza kutimiza yale yaliyoandikwa kwenye maandiko. Hapo utakuwa upo katika roho na kweli na utakuwa kwenye safari ya kwenda mbinguni.
Unapatikana kwa wapi kwa sasa hivi kwenye swala la huduma?
Swala la huduma, mimi ni napatikana Kwembe katika huduma ya Nuru ya Maombi na Maombezi kwa sasa. Mimi ni mchungaji pale, nasaidiana na watumishi wa Mungu pale. Lakini mimi ni natokea Sinai na Sinai ndio nyumbani. Wazazi wangu wa kiroho ni Askofu Kalinga pamoja na mama askofu ambaye ndio mchungaji Christina Kalinga, na nimekuja leo nyumbani kusalimia pamoja na kuachilia neno la kinabii kwa katika msimu huu tunakoelekea kwenye mavuno. Amen.
Amina. Pia nasikia unaitwa Apostle, ni sahihi?
Mimi siwezi kuelezea hilo, lakini kwa wazazi wangu wa kiroho nafikiri askofu yeye ndiye alithibitisha kuwa ndani yangu kuna huduma tano: huduma ya kitume ambayo ndio aposto, nabii, mchungaji, mwinjilisti, mwalimu, zote, kwa sababu nimekaa na wazazi hawa ndani sio chini ya miaka 12 sasa hivi wananilea mpaka nimekuja kuwekewa mikono kuwa mtumishi sasa hivi, kuwa mchungaji rasmi sasa hivi na mwaka wa 3 kwenye uchungaji sasa hivi. Na mshukuru Mungu, hizo huduma tano Yeye alisema zipo ndani yangu. Kwa hiyo hata mtu akiniona nikiwa na flow kwenye kuhubiri pia anaweza kufunuliwa na Roho Mtakatifu na hubiri kwenye engo gani. Kuna muda naweza kuchanganya zote tano, nakuta anasema kama mtume, kama nabii, kama na zote zinafanya kazi. Jinsi Roho Mtakatifu atakavyonitumia kwa wakati huo ndivyo ninavyofikisha ujumbe. Kwa hiyo apostle ni huduma mojawapo pia ambayo ninayo pia. Namshukuru Mungu kwa hiyo. Amen.
Amina. Kwa mitandao ya kijamii kama Facebook, YouTube, Twitter, Instagram pamoja na X unapatikana kwa jina gani? Kwa kuna watu wanakutazama muda huu wanatamani kukufuatilia. Anasema mtumishi wa Mungu, natamani tujifunze mengi, tubarikiwe na mengi toka kwake. Unapatikana kwenye mtandao upi na jina lipi linapatikana? Je, pengine mitandao ipi ambayo umeitenga ambayo unapatikana?
Amen. Kwa sasa niko kwenye mtandao mmoja tu ambao ni YouTube, na nina channel pale ambayo inarusha mahubiri, ni TV. Inaandikwa, unaweza ukaandika KST TV au ukaandika CB Production. Kwa hiyo wewe unayefuatilia unaweza ukachukua simu yako kwenye YouTube pale ukaandika CB Production, au pia unaweza ukachukua namba yangu ya simu ukani text kwa WhatsApp nikaweza kutumia link, lakini hiyo tayari ni maarufu, inajulikana dunia nzima channel hiyo. Namba yangu ni 0788525913. Unaweza ukaandika hiyo namba ukaweza kunitumia message pale nikakutumia link. Utaweza kuangalia mahubiri mbalimbali, watumishi wa Mungu mbalimbali. Nimeweza kuwafikia watu wengi nikiwa interview, kwa sababu mimi pia ni mwandishi wa habari za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kina Bahati Bukuku, watumishi wa Mungu, maaskofu mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi nimeweza kuwafikia kwa kweli. Kwa hiyo ukiingia kule utaweza kupokea mambo mazuri sana kwenye ufalme wa Mungu. Yeah.
Mungu akubariki sana.
Amina, ubarikiwe na wewe mtangazaji.
Amina.
Amen.